Hello, my name is Flosh. I'm from Tanzania. Karibuni sana. Leo naletea mapishi ya visheti. Nimeweka unga nusu na robo, three quarter, nimeweka na baking soda, a pinch of it, kidogo sana na chumvi kidogo sana. Nimeweka na chumvi, ninachanganya vizuri mpaka vichanganyikane. Then here tuna our Blue Band ambayo tume nani ni Prestige ambayo tumeiyayusha. Prestige haina chumvi nyingi, ina chumvi kiasi tu. So tumeyayusha hapo kidogo, tunachanganya hapa. Yes, kwenye visheti vyetu tumeweka tu vijiko viwili, usiweke mafuta mengi shoga yangu, kidogo tu. Tunaweka na iliki. Yes, ukipenda unaweza kuongeza vanilla kidogo, sio lazima, but vitaongeza utamu wa visheti vyako. Naweka na yai moja la kukandia jamani. Kwa hiyo tutachanganya hapa vizuri mpaka tuone vimeshikana vizuri. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza kidude cha subscribe, hakikisha una like, nipe nguvu, nitie moyo niendelee kufanya videos. Kufanya videos sio rahisi. Hakikisha una comment, a nice comment. Hakikisha pia una share na mwenzako ili aweze kunifahamu, tufahamiane, niendelee kuwaletea mapishi mazuri. Hii process ni muhimu sana, usiipite. Hakikisha unapekecha unga wako mpaka unalainika. So hapa tunakanda na maziwa. Maziwa ni ya baridi tu, nimeyatoa kwenye friji nikakandia. Hayana moto wala vuguvugu, ya baridi kabisa, nimeyatoa kwenye friji nikakanda. Napenda kukanda na maji na maziwa baridi ama maji. Inafanya unga wangu una chill, unatulia na spices ambazo nimeweka pia zinaingia vizuri na zinafanya vizuri sana. Okay. Jamani, naendelea kuwakumbusha usiache kusubscribe kwa channel yangu. Naomba subscribe, comment, like, share. Ili tuendelee kufahamiana, mnipe support. Jamani, editing is not a joke. Taking videos is not a joke, you guys. So please support my channel, I beg you, I beg you, please support my channel. Yes. So tunaendelea kukanda unga wetu, donge letu niseme, au kandi kama half keki, lakini nataka kufanana. Kwa hiyo tukishamaliza tunaongeza hapo na kasiagi kidogo. Tunaongeza na kasiagi kidogo, then tutakanda jamani, tutakanda na siagi mpaka tuone donge letu limekaa vizuri, alishikani, liko vizuri. Unanifuatilia kwa karibu? Yes. Mpaka tuone donge limeacha kufanyaje, kushikana, limekaa vizuri. Then litakuwa tayari kwa ajili ya kusukuma. So hapa donge letu liko tayari, tunaweka unga kidogo kwa ajili ya kufanyia kazi. Tutaweka na donge letu. Hapa naliambia tulia nikushughulikie. Unaweza kuona jamani, yani unga unavyovutia, donge linavyovutia. Jamani, mimi nachanganyaga donge na unga, mtanisamee. Kiswahili ni kigumu jamani. So nitasukuma, utaki kusukuma nyembamba sana na wala nene sana. Yani kama nusu inchi fulani hivi, a half inch. Make sure ni is not thin ama is not nini, yani we nene nene hivyo. Kama unavyoona. So nitasukuma mpaka nijiridhishe, then tutaanza kukata. This time around nimetafuta bwana nini, pizza cutter yangu sijaiona, so nitatumia tu kisu, lakini ukiwa na pizza cutter it's work very good, eh? Ya maana unakata tu inaenda rrrr, lakini si nani kisu kinasumbua. It's a tricky kidogo, lakini si mbaya, okay? Kwa hiyo make sure unakata vizuri mpaka chini, pitisha kisu chako mpaka chini. Ehe. Usipopitisha mpaka chini wakati wa kutoa itakusumbua. Kwa hiyo nilijaribu kukata kwa design hii. Nimezoea pizza cutter, hapa ningekuwa napita pizza cutter inasaidia sana, lakini sikuiona. So nikatumia kisu. Kwa hiyo hapa nikaanza kuviachanisha namna hiyo, natoa na viachanisha, nikagundua kuna vingine bado havijaachia. Nikaona hii mbinu mbona inafeli, nikaanza kutoa kimkanda kimoja kimoja nakata. Unaweza ukafanya hivyo kama ninavyofanya mimi. Usijistress tu, lazima ukate zote, no. Unaweza ukakata tu mkanda mmoja mmoja na ukafanya tu vizuri. So tuendelee kukata guys. Hapo tumemaliza kukata, tumebandika mafuta yetu jikoni. Mafuta asipate moto sana, apate moto wa kawaida tu. Ndo tunachukua visheti vyetu tunaweka kwenye moto. Tunachukua visheti tunaweka kwenye moto kwa ajili jamani yako kupika visheti shoga yangu.
Jamani, naomba like video yangu. Wengi mnaangalia lakini hamlike. Kwani like shilingi ngapi jamani? Si mlike tu jamani, mnipe mama yenu shut up, okay? Inaitwaje? Shut up. Ah, nacheka kaa chizi jamani. Haya, visheti vyetu ndio hivi vinakaribia kuiva. Unatakiwa unavigeuza, yani unavikoroga, unavikoroga ili viwe na rangi nzuri. Ehe, visheti havitaki lele mama. Ukipika visheti, ndugu yangu, dada yangu, mdogo wangu, shati bwana uvivuruge, yani vivuruge kama unavyovuruga unga wa ngano. Vivuruge kama vile huyo boyfriend yako anavyokuvuruga, yani vivuruge ili viwe na rangi nzuri. Unaona rangi nzuri? Unaona rangi ilivyo na rangi nzuri? Yes, unatakiwa vivuruge, uvivuruge, uvivuruge mpaka uvuruge tena. Tuendelee kupika ndugu yangu, tuendelee kupika vilivyobaki, alafu tuone mpaka mwisho nakuwaje. Bwana, mara ya kwanza niliweka vidogo sana, kwa hiyo sasa hivi nimevibana, yaani vibane kama vile maisha yanavyokubana. Vibane, weka vingi vya kutosha shogangu, usiogope, weka vingi vya kutosha, vitaiva vizuri tu. Kwa hiyo hapo viko vinapambana na hali yake, vinaendelea. Kwa hiyo vikiwa vinaendelea kuiva, basi na mimi nafuta sehemu niliokuwa nimefanyaje, nimesukumia. Jamani, mwanamke mapishi bibi. Hapa nimechelewa bwana kukoroga. Yaani hivi bwana, ukitaka viwe vizuri we koroga, nani stop, nani stop, yani nani stop. Koroga usisitop. Don't stop. Yani you just koroga koroga mpaka kieleweke jamani. Naomba jamani msubscribe, naomba mlike jamani, msininyime like, msininyime comment, msininyime jamani. Okay, tunaendelea kutoa jamani, vinavutia, ni vitamu, unaweza ukavila hata hivi hivi, maana vina chumvi kidogo, unaweza ukavila. Okay, so tunaweka vikombe 2 vya sukari, na sikujaza, nilikuwa naogopa jamani sukari iwe kali, but sikujaza, nilipima vikombe 2. Nimeweka iliki, yes, nimeweka na mdalasini, vichemke kwa pamoja. Na ukipenda hapo unaongeza kinini, kiladha cha vanilla jamani. Kwa hiyo umeona imechemka mpaka hapo. Ukitaka ushaona vile visheti sukari imekaa juu, yani imeji hivyo, basi acha sukari yako inate, yani ukifanya hivi inanata. Ila mimi sikusubiri kwa sababu nilikuwa nataka sukari yangu iwe nyepesi nyepesi, isiwe nzito ile ya kukaa juu. Nina mtu wangu hapa hapendi sukari. Basi ukivifanya hivyo basi vinakuwa havimvutii. Yes. Kwa hiyo kama unataka visheti vyako sukari iwe juu sana, basi ipe muda sukari unayoipika iweze kuvutika ukigusa, sawa eh? Visheti vyetu ndio hivyo vimeiva tayari, yaani tayari vimeiva. Sasa bwana, ukitaka kunogesha kuongeza utamu, ongeza na maziwa ya unga, shoga yangu. Mimi na maziwa ya unga peta, enjoy, yani vinakuwa vitamu, lakini sio lazima. Sio lazima kama hauna. Yes, kama hauna kama mimi, it's good to go, okay? It's good to go. Kama unavyoviona hapo ni vilaini jamani, hata mtoto mdogo anakula, kibogoyo anakula, mzee anakula. Bye bye, I love you so much.